Jumatatu yako inaweza ikawa nzuri kabisa kama ya kwangu jinsi ilivyo. Tunakutana tena leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Kufuatia kifo cha aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta, baadhi ya viongozi na wananchi wamemwelezea marehemu Sitta kama kiongozi mzalendo anayestahili kuigwa kwa misimamo yake. James Latui amefika nyumbani kwa marehemu na kutuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamim Adamu.
Ni nyumbani kwa marehemu Samuel Sitta Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo ndugu jamaa na marafiki wanaombeleza kifo cha mpendwa wao. Marehemu Sitta amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi kama mbunge, waziri na spika wa bunge, ambapo atakumbukwa kwa misimamo aliyokuwa nayo.
Wengine mlikuwa mnajisikia huru kumpigia kelele na kufanya vituko vya kila aina. Nataka niwakumbushe sasa tuna kanuni.
Paul Sitta ni mdogo wa marehemu, anaeleza mchango wa marehemu katika familia, huku mtoto wa marehemu Benjamin Sitta akieleza alichokuwa akiwasisitiza baba yao.
Alikuwa anatuhusia upendo, ushirikiano katika familia, kuheshimu wakubwa na wadogo na kuheshimu ibada, maana si tumekulia zaidi kidini.
Amekuwa ni alama tofauti kwa watu tofauti, na hata wakati ana maneno yake ya mwisho, wakati daktari anamwambia kwamba hapa hakuna matumaini, maneno yake ya mwisho alimwambia daktari, "That is life." Inaonyesha yeye ni mtu namna gani, kwamba ambia hayo ndo maisha, yani hakupanic.
Baadhi ya waombolezaji akiwemo Kandida Makita wakaelezea wanachokikumbuka kwa marehemu Sitta.
Wastani alikuwa ni kiongozi makini, kiongozi aliyekuwa madhubuti, kiongozi asiyeyumba katika uongozi wake.
Marehemu Samuel Sitta amefariki majira ya saa 9 usiku wa kuamkia leo nchini Ujerumani alikokuwa akipatiwa matibabu kufuatia maradhi ya saratani ya tezi dume.